Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Ijumaa Disemba 3, 2021. Ujumbe wa leo unasema kufunga, kanuni muhimu kwa maombi yenye ufanisi. Neno letu la msingi linatoka katika Danieli sura ya 9 mstari wa 3, nalo linasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kufunga ni zoezi la kiroho na ni moja ya kanuni muhimu zinazotakiwa kwa ajili ya maombi yenye ufanisi. Kufunga si sawa na kuwa na mgomo wa chakula. Si suala la kuacha au kukwepa kula tu. Hata hivyo, kuna wale ambao wakati mwingine hawali chakula kwa muda mrefu, labda kwa sababu wana shughuli nyingi. Hiyo haimaanishi kwamba wamefunga. Kufunga kuna maana ya kuondoa umakini wako kwenye chakula na kuuweka umakini huo kwa Mungu. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya watu wanaoacha kula chakula kwa sababu tu wana shughuli nyingi ambazo hazisaidii kuwaongezea ufahamu wa kiroho au hauwasaidii kumwelekea Mungu. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya watu wanaoacha kula chakula kwa sababu tu wana shughuli nyingi ambazo hazisaidii kuwaongezea ufahamu wa kiroho au haziwasaidii kumwelekea Mungu katika roho. Ili kufunga kwako kuwe na ufanisi, lazima uelekeze moyo wako kwa Bwana katika neno lake muda wote unapokuwa umefunga na kutoa muda wa kutosha kuomba katika roho. Kufunga, hata hivyo, si namna ya kumshawishi Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Kufunga hakumbadilishi Mungu, kuna kubadilisha wewe. Kiroho kuna kuweka wewe katika hali ya kuweza kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, maelekezo kutoka kwa Bwana kwa mitume kwamba Barnaba na Sauli, ambaye baadaye alikuja kuitwa Paulo, ilikuwa watengwe, wawekwe wakfu kwa ajili ya kazi ya huduma, yalikuja wakati mitume walipofunga na kuomba. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Mitume walifanikiwa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa uwazi kabisa. Walimuelewa kwa sababu walikuwa wakiomba na kufunga. Kufunga kuna kufanya ujipange kumlingana Bwana. Ni njia ya kuigeuza roho yako, akili na nia yako mbali na mambo ya mwilini ya ulimwengu, ili vumuelekee na hata kuzingatia yale yanayotoka kwa Bwana. Hiyo ina maana kwamba ni kuweka mbali nawe magazeti ya kawaida, filamu au sinema, vipindi vya televisheni na kadhalika. Kisha unaelekeza moyo wako na akili yako kwenye neno la Mungu kwa kulisoma, kutafakari na maombi. Unapokuwa ukifanya hivi, mwili wako unatiishwa wakati unafanya ushirika wa rohoni na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unaweza kutamka maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Kufunga kimsingi kunaidhibiti roho yako na kukufanya uwe tayari na kupokea mwongozo wa Mungu. Huenda akawa amejaribu kukuongoza au kukuelekeza kwa namna fulani na bado ukashindwa kutafsiri ishara zake. Lakini unapofunga na kuomba, unawekwa sawa tena na roho yako inapata mwelekeo mmoja na kumruhusu Roho Mtakatifu kukuhudumia kulingana na mapenzi yake makamilifu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa baraka zako na faida za kiroho zinazotokana na maombi na kufunga, ambayo yananisaidia kuwa makini kwa mambo yako, ambayo yananisaidia kuwa makini kwa mambo ya roho. Uwezo wangu wa kusikia na kupokea kutoka kwako unaimarishwa. Nimepangwa zaidi kuzipata vyema Ishara na maelekezo ya Roho ninayoyahitaji kwa ajili ya maisha ya juu, maisha yenye utukufu na mafanikio yasiyo na kikomo, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Neno linasema katika Biblia yetu ya kawaida ya Kiswahili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Lakini mstari huo huo katika tafsiri ya The Passion TPT, neno linasema, wakati walipokuwa wangali wakiabudu kama makuhani mbele za Bwana katika kuomba na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nimewaita Barnaba na Sauli kufanya kazi muhimu kwa ajili yangu. Sasa waachieni waende kuitekeleza. Matendo ya Mitume hiyo sura ya 13 mstari wa 2, tafsiri ya The Passion. Na pia tunaangalia Danieli sura ya 9 mstari wa 3, neno linasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Na pia Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 23 neno linasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.